Licha ya kaunti ya Turkana kuwa eneo kame inayokumbwa na baa la njaa mara kwa mara, kaunti hii inajivunia vivutio mbalimbali vya kitalii, mojawapo ikiwa ziwa Turkana. Na kama anavyotuarifu Cheboit Emmanuel, watalii wameanza kutiwa motisha kuzuru Turkana kujionea maji ya chumvi katika fuo zenye ukubwa wa kilomita 200 na upana wa kilomita 30. Emmanuel Cheboit anaarifu zaidi.
Hili ni ziwa Turkana lililoko kaskazini mwa nchi ya Kenya. Ziwa hili linapokea asilimia 90 ya maji yake kutoka mto Omo ulioko Ethiopia, na kwa kuwa maji yake yanayoingia hapa hayatoki nje kuelekea kwingineko, maji haya yamesalia kuwa ya chumvi, jambo ambalo limechangia kupatikana kwa samaki wengi aina tofauti tofauti.
Hapa ndio mahali moja ambayo utalii inafanya vizuri, kwa sababu ukija hapa kuna vitu mingi ambayo inaweza vutia.
Katika mikakati ya kufanya ziwa hili kuwa kivutio, wawekezaji mbalimbali wamejitolea kujenga hoteli za kitalii kando kando ya fuo hizi kama vile Eliye Springs kwa Mzungu, Christine na Park Bahamas na Jade Sea. Tofauti na vyumba vya kitalii vinavyopatikana pwani ya Kenya, vilivyojengwa hapa ni vyumba vya nyasi. Watalii watakaozuru hapa watalala ndani ya vyumba hivi vilivyoezekwa makuti. Licha ya kuwa hivi, ndani yake kuna vyoo, bafu, maji na malazi ya kujistarehesha.
We have a resort here which includes some different accommodation like the bomas, some normal rooms and the campsite. It's a beautiful area where people can come to enjoy. Our visitors are from all over the world, so far from 51 countries, from all over.
Rolf Glue, mmoja wa wawekezaji hapa, anasema katika hoteli ya Eliye Springs kuna boti za kisasa zitakazosafirisha watalii hadi visiwa vilivyoko Central Island kujionea samaki, mamba na korongo.
These houses they have been installed with sockets. We have enough power. You can charge your phone, you can charge your laptop. It is very conducive for clients that would like to do office work outside their offices.
Usalama wa kutosha unapatikana huku, na kwa wale wanaotaka kufika huku wanashauriwa kuja wakiwa wamevalia nguo nyepesi. Kwa wale wanaopenda kuogelea ama kukaa kando kando ya ziwa na familia zao, haswa msimu wa sikukuu, pia kuna sehemu yao iliyotengwa.
Kwa hivyo mimi ningependa kuwahimiza Wakenya wote na wazungu dunia hii yote waweze kuja katika maeneo haya ya Turkana, wajiangalie yale mambo ambayo mimi naeleza kwa sasa.
Akina mama wanaouza vinyago vinavyoashiria asili na tamaduni wa Turkana wamejifunza Kiingereza kwa lengo la kuwauzia watalii.
And then also I need to welcome all people. They come for the area, they to buy for the basket, the skin for the goat, this one for dancing also. Welcome.
Kaunti ya Turkana ina vivutio vya kitalii na Wakenya wanaombwa kuzuru maeneo ya Ziwa Turkana ili kuweza kujionea mandhari mazuri ya kitalii yanayopatikana hapa. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka maeneo ya Eliye Springs, fuoni mwa Ziwa Turkana.